أبت نفسي تتوب فما احتيالي،
Alhamdulillah haqa hamdihi wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd.
إذا برز العباد
Tukiendelea na kipindi chetu cha Kabairu Dhunub, bado tungependa kusisitiza zaidi dhambi ambayo kwamba tuliyozungumza wiki iliyopita, ambayo ni kuzaa mtoto nje ya ndoa, na biikhtisar ni kuwa imeharamishwa manake zina. Tumezungumza kabira min kabairi dhunub azina, tumezungumza kwa vipindi vilivyopita, tukasema kuwa Uislamu hata kabla ya kuzungumza mambo ya kuzini imeondoa zile njia zote zinazompelekea binadamu kuzini. Allah subhanahu wa ta'ala akatuelezea wala taqrabu zina, manake kadhia ya ikhtilat, watu kuchanganyika, kitu chochote ambacho kitakachopelekea mazingira ya kusahilisha manake zina, Uislamu imeondoa. Kwa hivyo kadhia ya watoto kuzaliwa nje ya ndoa ni kadhia, ni kabira min kabair dhunub, na ni ushahidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu atakaposimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, yule mwanamke na mwanamme hakutakuwa na ushahidi wa manake mzito ama ushahidi wa kushindania, kwa sababu tayari yule mtoto ni ushahidi kuwa wewe ulikuwa ni mzinifu. Na tungependa kusisitiza zaidi kwa sababu tumesema hili ndio tukio ambalo kwamba lipo sasa hivi. Tumeona mahakama kuu hiyo ya Supreme Court imetoa agizo kuwa watoto nje ya ndoa wanaweza kurithi. Nasema kuwa jambo la kwanza lifahamike ni kuwa kwa nini Uislamu unazungumzia kuwa watoto ndani ya ndoa ndio wanaorithi. Uislamu unazungumzia na kusisitiza kuwa watoto ndani ya ndoa wanarithi. Jambo la kwanza ni kuchunga zile nasaba ili kila mtoto ajue nasaba yake. Jambo la pili ni kumlinda yule mwanamke ili apate haki zake zote. Mwanamke ambaye kwamba aliyeolewa akapata watoto ndani ya ndoa, Uislamu unamlinda na kumpa haki zote, na kuwa yule mwanamume ambaye kwamba aliyezaa naye atajukumika kuanzia mwanzo mpaka mwisho, aidha anaishi na yule mwanamke ama haishi. Hata ikatokea talaka pia bado wale watoto watakuwa ni jukumu la yule mwanamume. Kwa hivyo la msingi ni kuwa mwanamke ajue kuwa Uislamu unataka kuhifadhi zile haki zake akiwa ndani ya ndoa, na kinyume chake ni kuwa ikiwa wewe utaamua kuwa kama mwanamke hutaki kujiheshimu, ukajiachia, ukaingia katika uzinifu, Uislamu unakuambia yule mtoto atakuwa ni mtoto wako wewe, atanasibishwa na wewe na haki zake zitapotea. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe umekwenda manake kuzini. Alafu jambo lingine tunasema kuwa ikiwa wewe mwanamke manake umeamua kuingia katika zinaa, ni kuwa labda unatembea na mwanamume zaidi ya mmoja, kwa hivyo baba yule mtoto atahakikishwa vipi? Kwa hivyo tujue kuwa Uislamu haujakuja kumgandamiza mwanamke, bali umekuja kulinda zile haki za yule mwanamke akiwa ndani ya ndoa. Utakuta mwanamume anachukua majukumu yote ya kumwangalia yule mwanamke na wale watoto na kadhalika na wanarithi na kila kitu. Lakini ikiwa mwanamke ataamua kuwa kuingia kujiachia, kutojiheshimu, kwa hivyo ajue kuwa atapata hasara kubwa kuanzia kwa yule mtoto aliyezaa na majukumu ambayo kwamba yanatakana kufanywa. Kwa hivyo ni mwanamke ajiheshimu, ajilinde. Jambo la mwisho ni kuwa sisi kama Waislamu tungekuwa tunatabikisha na kufuata Uislamu na kutekeleza, hata hizi hukumu zinazotolewa na wasiokuwa sisi hazingetuhusu. Kwa hivyo tukitaka sisi tumalize habari ya hukumu hizi tunazotolewa kuwa watoto wa nje ya ndoa, tusizini tu. Leo tuamue sisi Waislamu hatutaki, hatuzini kama vile tulivyoamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutakuwa hakuna kesi. Kwa sababu ikiwa sisi sote tunazaa watoto ndani ya ndoa, itatuhusu nini ile hukumu inayotolewa kuwa watoto nje ya ndoa wanaweza kurithi? Kwa hivyo jambo la msingi ni kuwa bila kufanya mijadala mirefu, Waislamu tujiangalie, tujitathmini, tubadilike na tuondoke katika zina kama alivyotuamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala taqrabu zina. Kwa hivyo ikiwa sisi hatuzini ama hatutazini, hakutakuwa na watoto wa nje ya ndoa. Kwa hivyo kama kutakuwa watoto, hakuna watoto nje ya ndoa, hata wale zile hukumu zikitolewa hatuhitaji sisi kupiga makelele. Kwa hivyo tujue kuwa tutakapokhalifu amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutakuja fitna, tutakuja kutolewa hukumu, tutakuja kurekebishwa na watu ambao kwamba wasiostahili kuturekebisha. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin.
إذا برز العباد لذي الجلال.
قاموا من قبورهم سكارى بأوزار كأمثال الجبال، وقد نصب الصراط لكي يجوزوا.